Kwa nini kuna nificha?
Brother, mimi siwezi kuficha jambo lolote na wewe unajua eti. Ila nakuficha mimi leo siku mmoja si mbali kwako, ushafahamu.
Bahamadi, weye kunajua wazi ndani ya nafsi yako kwamba kuna jambo namficha kaka yangu. Maana acha vile tulienda kwa ule binti kuulizia, hewe kunajua wapi aliko Farahia. Kunifichi tumie. Kwa nini Bahamadi?
Brother, mimi sijakuficha bro. Yaani nashangaa hata maneno hayo unapata wapi? Sijui hasa maneno wewe nani anakuambia maneno. Mimi sijakuficha, nakuficha ni kitu gani bro?
Kunajua Bahamadi. Tena kwa taarifa yako ujue kwamba Jecha kana tufuatilia. Tena juzi muonekana hospitali ukiwa na huyo Farahia. Tena kunataka kuniambia hujui kitu? Nisikize kwa makini. Nataka unambie ukweli aliko Farahia ili niweze kukusaidia wewe na huyo Farahia kukutoeni kwenye haya matatizo.
Eh, ala. Tizama, nipo kwenye kikao nitakupigia. Nipo kwenye kikao nitakupigia, wala usijali. Eh, nitakupigia.
Haya, nani huyo? Haya, nani unazungumza naye? Maana kunazungumza kwa mawenge mawenge tu. Nani?
Brother, kwanza nataka ufahamu kitu kimoja. Mimi siwezi kuficha jambo lolote, wewe unajua. Siwezi hivyo bro. Huyu si Farahia, si mtu yoyote. Hakuna umjuae huyu niliongea naye mimi humjui. Kama nakukera samahani brother yangu, lakini mimi sijui chochote. Bro, mimi sijui chochote nakwambia.
Bahamadi. We Bahamadi we. Mimi naongea we kunaondoka eh?
Ndio nakwambia brother, sasa nifanye vipi? Nibaki kufanya kitu gani? Si ndio nakwambia, lakini hauniamini brother yangu. Na sijui kwa nini siku hizi mimi hauniamini, uniamini maneno yangu mimi nakwambia. Brother, nimekuomba samahani, nakwambia sielewi lolote.
Bahamadi, zarau hizo zitakulaza pabaya.